Mama yangu, game over.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Guys, nawaambia sasa Nairobi Street Food Festival yenye inafuata ni chapati chapati. Ama mjasikia wameambiliwa mashini inapika chapo 1 million? Hamjasikia? Next, every stand chapati chapati, hata na Indomie chapati na chapati na ice cream. 1 million chapatis. Jamani, hata kama ni uongo, can it be realistic? Can it be believable? Hata muimbi wa wimbo aliimba akasema make me believe you. Yaani ya huyu atakaye hata tuamini, anadanganya tu. Anyway, nimesema next, msigatekeep, muniite, sikulangi sana.
Ruto chapati 1 million. Guy, kwani zitakuwa zinapikwa na nini? Ama umekuwa Yesu ati utakuwa unaziinua hivi juu unasema ole ole, let there be. Zinanyesha kunyesha, hii ndio. By the way, hata Yesu alilisha watu 5000 only. Wewe ni 1 million. Unataka kuvuja record, ni kuvuja record. Ni kuganithia hii. Eh? Umekuwa Yesu Pro Max, si ndio? 1 million. Ah, what is this now? Unapenda kutupanga panga sana. Si at least ungekuwa unatuambia mauongo maukweli. Si kutuambia mauongo tu mnakaa mauongo. Ah, wewe acha amo mauti wewe. Ah, sojo sojo. Guy, 1 million.
Na ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Kasongo mbona wewe? Mbona
Tumetenga chapati milioni 1 kwa ajili ya wanafunzi ama watoto wa Nairobi. Wapi makofi? Nimesema hivyo kwa sababu tumetenga mashini kubwa ambayo itakuwa inatengeneza chapati milioni 1 kwa sekundi 2.
Yaani Your Excellency amekaa akatuona akasema hawa tatizo yao ni njaa, wacha wakule chapati. Mama. Watoto wacha wakule chapati. Milioni 1 zinatosha. Iko mashini. Akatufanya hilo. Hilo.
Ukafanya.
Ati shaifanyi unaenda sha kutibiwa na uko na chakula chapati. Hilo.
Yaani Nabii ameangalia shida zote tuko nazo akaona abaye watoi chapo. Hi ChatGPT, do you have a machine that can make 1 million chapatis a day?
Sina mashine kama hiyo.
Hata kama mimi ni fan wa chapo damu, kwanza za madhe, hii nayo Zakayo ametupanga. Usisahau hizo chapo zimetengenezwa na unga ya GMO na pia eating chapo regularly is not healthy. Hawa watoi watageuka madwanzi kwa hizo daro. Hebu tufanye hesabu, kila mtoi kukula chapo for a year will cost us 2.5 billion na bado hatujaongeza ndengu ama utaimeza na mate.
Wa, yani Kasongo siku hizi ako na uongo imeenda shule. Ama nijua alikuwa na promise watoto wa shule. Ati mashini itakuwa inapika chapo 1 million per day. Okay, sijaiona mashini kama hiyo, so Sakaja kazi kwako. Lakini kama ingekuwa ni Mathare tungekubali, juu huko kila mtu ni Fiat. But St. Teresa ai.
Watu wa Pipeline, hebu niwaulize, between Sakaja kuambia amri jeshi amnunulie mashini yenye itakuwa inatengeneza chapati 1 million na Sakaja kuingia paipu achukue Wakamba wangapi? Watatu. Okay, wachani hiyo part si important. Sasa wewe unasikia aje? Ati leo Sakaja amekuwa anaambia aje amri jeshi ati amsaidie kununua chapati yenye itakuwa ina feed watu 1 million au sani watoto wale wa dishi na county. Lakini hata before tuendelee, mimi kitu nimekuwa na shangaa ni wale mayouth wenye walikuwa maandamano last week wakiangalia Sakaja, instead of Sakaja kukuwa na address hiyo maandamano aseme kuna 1 2 3 things enye dishi na county program ilikosea, yeye ana bypass hiyo story yote.
Anakuja moja kwa moja kuambia amri jeshi that amnunulie hiyo mashini. Na unajua sasa amri jeshi, unakumbuka tukiwa Raima, kuna wale watu walikuwa wastingy wenye hata hawezi kupatia mandazi. Bana, mimi over the years vile nimekaa kujua amri jeshi. Amri jeshi ni mgenerous, either ikuwe ni PR ama si PR, hiyo part si important. Ile part important ni amri jeshi mkimwonyesha mko na shida, huanga ana come through. Juski sasa after vile Sakaja alisema ati anataka kusaidiwa kutengeneza hizo chapati 1 million, ati sasa Sakaja ana argue aje that hapa hivi Kanairo ana feed 300,000 children, eh? So mi niko kwa arguing yangu niko zile za kama anataka chapati 1M, si inamaanisha that kila mtu hii basi inafaa apate chapati tatu tatu, alafu chapati 100 zibaki tu mahali tu penye either umekosa ama chapati yako imeraruka nini, sio part si important. Wewe jua aje that amri jeshi amekubali kununulia Sakaja mashini ya kutengeneza chapati 1 million. Okay, Sakaja governor ni mjamo. Kitu mimi ningekuuliza ni kwa hizi chapati 100K zinabaki juu, si tupatie tu hata sisi basi tuko tunakulanga chapati mbili mbili, tatu tatu, tujitafutie hata dengu. Hey, mashini ya chapati 1 million, hebu nikuulize kulingana na wewe, hiyo mashini inaweza cost how much? Okay, unajua penye sasa issue yangu yenye penye iko na history yote ni last week tumeona vijana wadogo maGen Zs na mabango huko hivyo tao wakicomplain hawajalipwa, mishahara imechelewa, wanataka increment nini waongeze. How comes a program ya kusaidia watoto kukula, wale wenye wana facilitate hiyo program kupiga, in as much as tuseme program ni poa aji, how comes wale wenye wana facilitate hii program kufanya kazi mshahara yao inachelewa, mshahara yao haikuji? Sasa tunajua leo amri jeshi amekuwa pande za Kanairo, pande za Mathare na Ruaka, na ametariate tu zile points zenye wanga anaongeanga, ni vile tu point ya chapo ndio imekuwa ile most important, eh. Amekuwa anasema that tribalism tunafaa tumalize, hatred hiyo saa ni chuki juu saa tribalism niletanga mambo ya chuki, hiyo tunafaa tumalize, na ndio maana mimi na baba Raila Amolo Odinga tulisaini.